Niambie mke wangu.
Sina jipya, labda wewe uniambie. Maana umekuja ghafla bila hata kutoa taarifa.
Nimekumisi mpenzi.
Asante.
Mbona unaongea shortcut mke wangu? Tambua mimi mmeo. Naomba nisikilize kama hutojali.
Ongea basi chapuchapu na kusikiliza. Si unaona nimetoka kuoga nikavae nguo.
Husna, we ni mwanga na taa na ua katika nyumba yangu. Taa yangu ina giza, taa yangu haina maua. Ua umenyauka. Nahitaji uje kung'aa kwa king'aling'ali katika nyumba yangu. Please, nahitaji uwepo wako katika nyumba yangu. Naomba nisamehe, najua nimekukosea. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Huenda mengi nimekukwaza, na mengi nimekukosea, na mengi umesema, lakini mengi sikukusikiliza. Na nimechukua jukumu la kuja nyumbani kwako. Please, naomba Husna nafasi ya kuweza kunisamehe.
Kwa baada ya kumaliza mambo yako yote.
Najua nimekukwaza, mimi kwako ni mkosefu. Naomba nisamehe please. Ninakuhitaji katika nyumba yangu. Please Husna, niko chini ya miguu yako. Ni mengi nimeyapitia toka ulivyoondoka. Ni matatizo mengi tumeyapata katika familia yangu. Mama anaumwa kwa ajili yako wewe. Mama ana matatizo kwa ajili yako wewe. Si wewe sababu ya kwamba umekuwa chanzilishi kikubwa cha kusema kwamba wewe ndio ugonjwa wake, hapana. Ila upendo ambao umemuonesha mama yangu ndilo ugonjwa ambao linalomsumbua, kwa sababu ule upendo na furaha uliomzoesha haipati tena. Naomba nafasi please Husna, karibu katika nyumba yangu. Uwanja wa amani, bedi la mahaba linakusubiria.
Sawa, nimekuelewa. Nitakuja.
Hakuna mwanamke ambaye anaweza kumwambia nampenda, ila isipokuwa wewe tu ndio umenikaa akilini na mwili wote mzima. Naomba iwe ahadi ya kweli.
Nishakwambia nitakuja, wewe tangulia leo, kesho mimi nitakuja.
Umenisamehe?
Ndio nishakusamehe, mpaka nije huko kwenu si nishakusamehe au?
Basi naomba unifungulie pendo lako basi, angalau nipate hata kumbato lako mama. Nimekumisi sana mpenzi wangu. Please, kama kweli umenisamehe, fungua moyo wako nipate hata kumbato lako.
Nishakusamehe jamani. Kwani lazima nikukumbatie jamani? Nishakusamehe. Wewe naenda nyumbani leo, kesho mimi nitakuja.
Kwa hata zawadi au asante ya kumbato lako huwezi kunipatia, ila tu kesho nakuja. Nitaelewa vipi? Nitaamini vipi?
Kusamehe tu unajua ni kitu kikubwa sana. Hapo wewe mwenyewe inabidi uniambie mimi asante. Sasa nashangaa unavyong'ang'ania kumbato kumbato. Au umefuata kumbato?
Najua mimi kwako takataka, sithaminiki. Huenda ninachokiongea hakieleweki. Naomba basi ahadi yako iwe ya kweli.
Wifi. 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 Wifi.
Eh?
Haya, unaendeleaje saa hizi?
Ah, si jambo kidogo. Vipi na wewe?
Mungu anatuwekea wepesi wewe maendeleo yako.
Namshukuru Mungu. Haya, umeenda kumtafuta huyo Husna?
Nimeongea naye Husna.
Eh, amesemaje?
Amesema atakuja baada ya siku mbili hizi, ila analalamika sana kuhusu Piva.
Sasa wewe umemwambia aje tu anisalimie au abebe na mizigo yake aje nayo?
Nimwambia amie kabisa. Ila sana sana wifi yangu tukae chini na Piva tuongee naye. Nimemwambia usimwangalie Kapipi au Piva. Muangalie mama mkweo anaendeleaje, anakuaje mpaka awe sawa. Hayo yote yaachane na Kapipi. Ila nimechomuomba mimi, naomba haje hapa. Aje kukuangalia wewe mkwewe.
Maana Husna analalamika sana Priva, mambo yake anayoyafanya sio mazuri.
Haya, nitakaa naye, nitaongea naye, muite, mwambie namuita.
Lakini wifi, haya mambo ya kuumuaumwa hata ndege ikipita juu angani unadondoka na pressure, upunguzege na wewe wifi yangu, utakuja kufa siku si zako.
Sasa wewe unafikiria mimi napenda kuwa hivi? Hayo anayofanya mwanao Priva wewe hujayaona ukilalamika hivyo. Kuna mtu anapenda kila siku kuumwa.
Hata kama wifi yangu, wewe tena umezidi. Wewe umekalia roho juu juu tu utafikiri enga nguo kweli?
Tatizo na una wewe unaongea tu kwa vile wewe hujazaa ukaona uchungu wa mtoto ulivyo. Ndio maana. Lakini kama ungekuwa unajua haya yote usingekuwa unalalamika. Unaona mimi kama vile nafanya makusudi.
Sasa hapo unanisuta, unanichamba, unanitukana na kuwaje? Maana unamaliza maneno, kumbuka mimi ni mume wako ujue.
Ah, bwana na wewe ondoka bwana, unanichanganya kama mwanao Priva. Maana wewe na mwanao Priva wote hali moja tu. Hata siwaelewi. Ondoka bwana.
Mimi huyo leo Mayosa ananiambia hivyo, nimetoka mguu wangu hapa nimeenda mpaka kwa Usu na kumbembeleza Usu narudi hapa ili mradi tukae naye. Mimi leo ananiambia hivyo. Aya, nashukuru, asante wifi yangu.
Hebu nenda na wewe maana sasa nishakuchoka wewe na wewe mwanao tabia zenu moja. Ukiongea unaongea na kutoka mdomoni ni hilo hilo, hata hujui linaliongea vizuri au libaya. Nenda bwana.
Yaani sasa hivi mimi nakuangalia tu. Wewe ukiwa mzima we maneno. Usipokuwa mzima we maneno. Wewe muda wote unakuwa mbabe mbabe kwa sababu gani unanikolomea kolomea kiasi hicho? Jamani wifi yangu nimekukosea nini? Eh? Hivi kwa nini unanifanyia hivyo? Na wewe utazikwa na kiburi chako. Na bado uzamua kuogeshwa. Na utanuka wewe mpaka utasema hiki nini?
Kwani nimefikia kuzidiwa mpaka uniogeshe maji?
Maana umezidi sana jeuri wewe.
Hebu nenda bwana. Ah, unaniumiza mimi.
Sasa nafikiri una miguu wewe, una mikono ya kuinuka hapo. Ah, inuka sasa, inuka. Siku zile ulinikamua kamua hapo ukanitia vibao. Ukajiona wewe nunda, sasa inuka hapo. Kama wewe mbabe kweli. Allah, muangalie kwanza. Ushaishia una jipya.
Ina siku yako.
Niachie Mayosa.
Afu alete jeuri tu.
Sasa wewe unakaa unakurabati unajisahau kwamba mji kule bado taratibu zinaendelea.
Kamanda, mimi serikali mnanidai?
Kila kitu na taratibu zake. Yeye mnamaliza kesi kienyeji kienyeji tu hapa. Wakati bado madaftari yaona kwamba madaftari yamejaa yamekaa kule, wakati bado hata kesi haijamalizika vizuri, bado hujavuta kesi vizuri bado, halafu unakuja kukaa na relax.
Afande Kisoda, nikishamalizana na mlalamikaji, wewe kama Kisoda unaingilia jambo gani kihivi yani?
Bado dawati nao unategemea hapo, eh? Na nyinyi takiwa mje kwa asili pale ili kumaliza taratibu zote ambazo tayari tulizozianzisha pale. Alafu wewe mnakuja mwana kienyeji, mnakuja kukaa nyumbani, mnakuja kujichimbia hapa, kama mnakuja kukaa kwenye kigodoro. Wewe vipi? Wewe unajiziba data, hujui kama sheria ni kama msumeno, inakula mbele na nyuma. Na niulize tena mimi unadai shilingi ngapi? Unaniuliza mimi tena? Wewe hujui?
Mbona kama wewe chuma ulete?
No, tena serikali ishakuwa maurete. Ukisema hivyo unakosea. Eh? Wewe unakosea. Kumbuka kitu mnafanya matatizo. Si mlikuja kule? Na kitu fanyika si mnakijua. Sasa unajua sisi tunavyofanya kazi kuhusu usiku na mchana kuhangaikia nyie. Wewe zombie. Haujui? Wewe vipi? Sababu ya ovyo unapenda tu bla bla hapa wakati nyinyi mnajua sisi tunafanya kazi. Unajua hivi tulisalimiana mara ya kwanza hapa. Wewe kijana ni mwerevu. Ndio nakupenda sana kijana wangu wewe. Yaani wewe kijana wangu nakupenda sana. Ulisema unaitwa nani wewe?
Naitwa Kapipi.
Kapipi. Ulisema Kapipi? Ah, kweli ni kazuri sana. Kana katamu Kapipi yako. Unaonekana kijana unamuonekana. Umebahatika kupata angalau hata ka mama unaye unaonekana. Safi sana. Sasa nafikiri hili tumelimaliza vizuri. Najua yani ningepata vijana watano kama wewe kwa kweli jambo lingefanyika vizuri. Serikali inataka vijana kama nyinyi shupavu.
Afande Kisoda, mimi nishukuru kwanza kama umetakuwa umenielewa. Ila mimi naomba kitu kimoja. Ili jambo la kuwa tunafuatilia kesi kihivi mimi sijalipenda, na hata kama nimekukosea usirudie kumkamata mamangu kivile.
Na nilitaka ile jambo tulimalize tu kifamilia. Si unajua tena. Kijana umenifurahisha sana. Umesema nani?
Kapipi.
Kapipi nikataa msara, nitaenda kumwambia hata Mama Robi kwamba nimekutana kijana. Wewe kesi imeisha, tulishamaliza.
Aya, sawa.
Sawa, kwa huru.
Aya.
Wewe zombie.
Shangazi,
Ndio mjomba.
hivi katika safari yako kweli unaona kuna mafanikio?
Kuhusu matumaini yapo. Nishaongea na kashanielewa. Kwa hiyo muda wote saa yoyote katika siku mbili hizi anaweza kaingia. Unachotakiwa wewe ubadilike, tabia zako sio nzuri mwanangu. Badilika. Umempata mtoto wako mstaarabu, mtoto mnyenyekevu, mtoto mwelevu, eh?
Sasa nibadilike, niwe kinyonga, niwe mwekundu, niwe mweusi, wa bluu, njano au niweje?
Sio uwe kinyonga wala mweusi wala bluu. Tabia zako ziache.
Kwa ngoja kwanza mama, samahani.
Ulevi uache.
Lakini hili jambo la kunikimbia Husna, wewe unalionaje?
Ndivyo mwanangu. Hata ungekuwa wewe lazima ungeondoka. Eh? Angalia matendo unayoyafanya. Yeye atakuwa mtu aina gani asiokuwa na kinyongo? Unarudi muda unaojisikia wewe. Unarudi unalala na kwanza kitandani unalala na viatu. Chakula anachokuwekea hauli, hauogi, haufanyi chochote. Ukirudi na mitope mpaka kwenye pua.
Mnaruhusu mimi nikae chini ya sketi ya mwanamke, sina maana yake?
Hatujamaanisha kwamba ukae chini ya sketi ya mwanamke. Hakuna. Kuna vipengele vingine unatakiwa wewe mwenyewe usimame kama mwanaume, lakini sio kwa masuala kama haya ya ulevi. Unarudi hapo unatupigia kelele. Unarudi ueleweki, umevurugika tope mpaka wapi sijui, ndevu zote zinaloa tope kwa sababu wewe unakuwa hivyo.
Hivi hili jambo la mchokozi nyewe mlilichukuliaje? Kawaida, kwa sababu sio kwenu eh?
Sio hivyo. Ulevi hapendelei mtu. Ulevi hakuna mtu anayopenda.
Naomba hangaika kutafuta tiba ya kumponyesha mama. Acha kuhangaika na tiba ya kumrudisha Husna. Siko lazi kukaa chini ya sketi ya mwanamke. Elewa hivyo.
We Pliva, Pliva. Hivi mtoto ana akili sawa sawa kweli huyu? Na atabadilika maovu yake na ambayo anayoyafanya? Huyu mtoto sio bure. Huyu itakuwa kidogo amerogwa. Haiwezekani mtoto aking'ang'ania kitu kang'ang'ania hicho hicho mpaka juu moja. Jamani, nitafanya juu chini niende labda kwa Mwamposa anaweza akanisaidia mtoto atatulia. Huyu mchokozi kampa nini jamani mchokozi yule? Eh? Au kampa maji ya marukasi?
Dhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.
Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua. Mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri.
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.
Welcome
Welcome LBL Tanzania.
Tanzania.
Tupo kwa sababu ya kusapotiana, wewe, wale, yule na sisi. Tuinuane kiuchumi. LBL imekuja kukulipa wewe mtumiaji wa smartphone. Nisikilize na uifahamu LBL. Kila unapotazama video ya LBL ndani ya sekunde 10 unalipa shilingi 335.
Unaipataje sasa? Nipigie utetee vocha yako. Welcome LBL.